Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amma ba'du, leo tuko mji wa kheri na tumetembelewa na watu wa kheri akiwemo Sheikh Bashir na wazee wake akiwemo Mzee Ndwata, lakini pia baba mkwe Mzee Madole tunaye hapa, lakini pia tuna mwenyekiti wetu wa mtaa BAKWATA Sheikh Mresa, pia tunaye Sheikh Wakata Sheikh Salum, lakini mwisho tuna Sahibul Maqam Sheikh wa mkoa wa Manyara. Kwa muda huu mimi nimpe nafasi hii aweze kutuambia lolote la kheri na tuombe dua ili watu waweze kuendelea na harakati zingine. Kwa hiyo nimuombe sasa mwenyekiti mtaa yeye amkabidhi Shekhe ili atuambie.
Inshallah, kabla sijamkabidhi shekhe, kwanza tutoe shukurani za dhati na tunamwomba Mwenyezi Mungu akujalie umri mrefu ili uweze kutimiza yale maazimio yako uliyotimiza inshallah. Kwa muda huu inshallah, shekhe wetu kutoka Manyara huko tumekutana hapa kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Karibu sana uongee nasi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wa hamdan daiman lillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi ila yawmiddin. Amma ba'd. Ni mwendelezo wa jalsa, vikao vya kheri. Tupo hapa Kondoa, Kalamba, Kidongo Cheusi, lakini hapa tulipo pamepigiwa fali kwamba ni mji wa kheri, na hapa tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kutuchunga chunga, kutuhifadhi. Tuliopo hapa tumepiga hatua kutoka huko tulikotokea. Sisi wengine tumetokea mkoa wa Manyara, Babati. Wengine wametokea makao makuu ya nchi Dodoma. Tumepata mwaliko wa dua kwa kipenzi chetu, mwongozi wetu, mlezi wa roho zetu, baraka yetu na nuru yetu, Sheikh Abdul Aziz Dibo, mudiri wa taasisi ya Usisa ala Taqwa. Na alhamdulillah tumepata mapokezi mazuri sana, na kwa hakika kikao cha dua kimekuwa ni kikao cha kimkakati zaidi. Kimeweza kufanya mambo mengi kwa muda mfupi, na hii ni kwa sababu ya jina lenyewe, mji wa kheri. Hapa tunajifundisha kwamba tuzingatie mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anapoturuzuku watoto, basi tuwaite majina mazuri, sababu yale majina yana athari zake. Kwa hiyo huu mji ulipoitwa ni mji wa kheri, basi tayari hapa patakuwa na mambo ya kheri, watu wake watakuwa wa kheri na harakati zitakuwa za kheri insha Allah taala. Lakini ni kwa siri za wenyewe. Sheikh Abdul Aziz Ni umma. Wote tunaelewa maana ya umma, yani ni kikundi kikubwa, kikundi kikubwa, lakini lugha ya Kiarabu imekwenda mbali zaidi. Mtu mwenye mambo makubwa ambaye ana mchango mkubwa katika jamii, basi peke yake anaweza kuitwa ni umma. Mtume Ibrahim alayhi wa ala nabina salatu wassalam, yeye pia aliitwa ni umma. Kwa hiyo na Sheikh Abdul Aziz yeye ni umma. Jina na kazi za mtu na namna watu wanavyonufaika naye akiwa na jambo lake, jambo lake ni kubwa. Mwenyezi Mungu atupe asrari zake na nafahati na baraka, na Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa ulumu zake. Kwa lillahi, mwaliko huu si tumeuitikia kwa sababu ya mtu mwenyewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ni zile kazi zake anazozifanya. Kazi zake anazozifanya unaona kwamba huna budi uitike ukashiriki, sababu kwanza ni wewe mwenyewe kwenda kupata faida na kujifundisha mambo mengi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie yote yaliyofanyika, waliokusudiwa kurahimiwa, Mwenyezi Mungu awaghufirie, awasamehe madhambi yao, arahamu. Mwenyezi Mungu awasamehe wazazi wetu waliotangulia mbele za haki, wazazi wetu walio hai, viongozi wetu, mashehe zetu waliotufundisha, wakaacha athari nzuri ambazo sasa kila anayesimama mahala anaendeleza kazi za mashehe zetu. Basi nao pia Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa ulumu zao, atupe baraka zao, asrari zao. Na hapa sasa umefika wakati wa kuagana na ndugu yetu. Sisi tunamshukuru sana na tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu, na yeye katika faragha zake asitusahau, atuombee na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kila jambo ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu na kila hatua ni kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huu sasa ni wakati tena wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru kwamba makusudio yametimia na malengo yatakuwa yamefikiwa insha Allah Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu aturudishe kwa salama na amani insha Allah Ta'ala, na kila wakati atukutanishe katika majambo haya ya kheri na watu wa kheri insha Allah Ta'ala. Lakini kama wanadamu ambao ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndio muumba wetu, sisi ni viumbe vyake. Sisi tuna haja nyingi, tuna haja nyingi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayuha nas antumul fuqara ila Allah, enye watu nyinyi ni mafukara, mnamuhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kila mmoja pia atie nia zake na makusudio yake. Inshallah Mwenyezi Mungu kila mmoja ampatie matlaba yake kwa baraka ya kikao hiki ambacho tumetumia muda wetu na wakati wetu kushiriki katika kila lilojiri kwenye kikao hiki. Ni kikao cha baraka. Basi kwa baraka kikao hiki na kwa baraka ya siku ya leo na kwa baraka ya masiku ambayo yako ndani ya miezi mitakatifu, insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atutazame kwa jicho la huruma. Mwenyezi Mungu tutimizie makusudio yetu. Mwenyezi Mungu atutengenezee dunia yetu na akhira yetu, na Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Hapa sasa nimrudishie kipaza sauti hiki Sheikh Abdul Aziz mwenyeji wetu, ili aturatibie wazee wa kutia Fatiha, lakini pia atuongoze tusome nini, tufanye nini ili tuweze kunyanyua mikono yetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Mwenyezi Mungu. Hadha wabillahi tawfiq.
Kwa baraka ya mkono wako niombe umkabidhi mzee, kwa baraka ya mkono wako umkabidhi mzee Ndwata atie Fatiha, alafu na mzee huyu hapa pia na mzee Bashiri hapa, alafu baada ya hapo inarudi kwako upande kule.
Naam. Naam. Asante. Naam.
Haya,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ila hadratin Maulana al-Mustafa al-Fatiha.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Fatiha.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة.
Siratal alaihim. Naam, tusome Ayatul Kursi moja, Alam Nashrah moja na zile sura tatu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Ila fi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri an-nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli ala sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli ala wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Tutile Fatiha Sheikh mwenyewe. Bismillahir Rahmanir Rahim.